Ni dhahiri kwamba kosa la uhaini halipo tena na wamedhaminiwa wakituhumiwa na kosa la uchochezi. Kwa hiyo na masharti yaliyokuwa yametolewa ni kwamba kila mtuhumiwa awe na wadhamini wawili, na hao wadhamini wao wanatoka kwenye kata ambayo katika kata ambazo kila mtuhumiwa anatoka, wadhamini wawili wawili, lakini wawe na mali isiyohamishika inayokadiriwa kuwa na thamani ya si chini ya milioni 10, lakini pia vitambulisho vya NIDA vya taifa au NIDA au barua za au vitambulisho vya mpiga kura pamoja na barua za utambulisho kutoka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni afisa mtendaji. Na masharti mengine yaliyojitokeza baadaye ni kwamba wadhamini waliambiwa walete vitambulisho, lakini kwa bahati mbaya vitambulisho hawakuwa navyo, na tumeliomba jeshi la polisi kwamba tutavileta hivyo vitambulisho siku ya Jumatatu ambao watatakiwa kuripoti kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa. Lakini wakiwa pale si tu atakayekuwa anawajibika mkuu wa upelelezi wa mkoa, ila ni watakuwa wanawajibika maafisa kutoka jeshi la polisi makao makuu Dodoma. Hapana, sheria inaruhusu dhamana ya polisi kwa makosa yanayodhaminika. Lakini tukisema kwamba kosa limefutwa, wasingeambiwa waripoti Jumatatu. Kwa tunasubiri siku ya Jumatatu tarehe 21 saa 3 kamili asubuhi kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa. Hapo ndo tutajua kwamba nini ambacho jeshi la polisi linakiandaa au linakwenda kutuambia. Lakini kuhusu kufutwa kwa mashtaka, hilo halipo. Ndio maana wamedhaminiwa kwa kosa la uchochezi.